Mimi naitwa Esther Kadege, ninajihusisha na malezi ya watoto yatima. Kitaa-Hope-Home ni kituo ambacho kinahusika na watoto yatima. Mimi moyoni mwangu nilijisikia kuwalea watoto yatima kwa sababu Biblia inasema, Mungu alisema katika Biblia kwamba mimi ni baba wa yatima. Hivyo najua kwamba Mungu hawezi akashuka mwenyewe kufanyika kama mzazi, ila anatutumia sisi wanadamu tulio tayari kuweza kuwasaidia watoto. Mwaka 2000 nilijisikia mwamko wa kuwapenda watoto yatima na nikawa ninawaombea, nikiomba Mungu nawaombea, ingawa siwafahamu wala sifahamu hata mtoto mmoja. Baada ya hapo nikaomba Mungu kwamba Mungu, nawafahamu hawa watoto, mimi siwafahamu. Sasa baadaye ikatokea ilivyotokea, ni story ndefu sana. Nikaanza kituo hiki 2006. Nilianza kwenye sehemu nyingine, sio hapa. Nilianza kwenye nyumba ya kupanga. Nilianza na watoto wawili. Baada ya hapo ndipo nikapata msaada kwa marafiki na familia. Wazazi hawana, watoto hawa hawana wazazi, ila tunaweza kuwapata kwa njia ya ustawi wa jamii, alafu pia kwa njia ya wachungaji, kwa sababu wachungaji wanao watu na ustawi wa jamii pia wanahusika na watu. Changamoto ziko nyingi sana. Nakutana na changamoto za watoto wakorofi, kwa sababu najua wanatokea familia tofauti tofauti, na kwa hiyo unakuta kuna wakorofi kweli kweli, lakini nawaeleza, tunasoma neno la Mungu, tunawafundisha na nini, baadaye unakuta wamebadilika, wamefanyika kuwa watoto wazuri. Msaada wa kwanza tunahitaji maji, kwa sababu tuna maji yanayotoka kwenye mabomba ni machache, na hapa tunatumia vyoo vya kuvuta na tuna mahitaji ya maji sana sana. Kwa misaada tunayohitaji sasa hivi ni maji, alafu msaada mwingine labda usafiri, kwa sababu watoto wetu wanasomea mbali na hapa tulipo. Kwa hiyo tungepata usafiri wa kuwapeleka shule, usafiri wa kupeleka kanisani, na pia tunahitaji maji pia. Nadhani kama tungepata maji yaliyoko chini ya ardhi yangeweza kutusaidia sana, kwa kuwa yanaendelea moja kwa moja kutoka. Lakini kwa njia hiyo hatujaweza kufanikiwa hilo. Jamii inayotuzunguka wanachukulia kama uzito fulani, kwa sababu unakuta wanajitolea kwa kutupa misaada, labda chakula, labda mahitaji yetu. Kwa hiyo jamii inayotuzunguka kweli wanatupenda na wanatusaidia. Na pia familia inanisaidia, marafiki tofauti tofauti huwa wanasaidia kwa ajili ya hawa watoto yatima. Tenki ya maji tunayo. Tumebahatika kupata marafiki zetu wa Ujerumani. Wametupatia fedha tukanunua matenki mawili ya maji na kujengea zile njia za kuingizia maji ya mvua. Tunazo kuku kama 50 hivi au zaidi, na kila wiki mara nyingine watoto wanapata mayai kila wiki. Alafu pia tuna mbuzi. Kwa tunatazamia au tunategemea kwamba Mungu atakuza kituo chetu, kitakuwa kikubwa na kitakuwa na shule ambayo watasoma watoto.